Majirani sijawahi kuambia kama nanuka. Ila mtu akibisha hodi kuja kunisalimia, akifika tu kitu wa kwanza anafanya hivi. Haingii ndani, anasimamia mlangoni. Mmeamkaje? Mgonjwa anaendeleaje? Naendelea vizuri. Haya, nitakuja kuwasalimia tena baadaye. Ile harufu ilikuwa inashinda watu. Nyumba inadekiwa na sabuni ile ya maji, nyumba inadekiwa na sabuni ya unga. Shuka nabadilishiwa kila saa. Maana shuka nilikuwa nikilalia tu, yani shuka ninalolalia dakika 10 tu, yale maji maji yanasambaa kwenye shuka, linatoa harufu, linabadilishwa na ni bado nyumba inanuka. Majirani wakija hawajui nini kinanuka, lakini nyumba ilikuwa inatoa harufu kwa ajili yangu.
Na wakati huu ni mjamzito?
Ni mjamzito eh? Nilikuwa nimeshabeba mimba na mimba na ndo naumwa, na ndo kipindi hicho tayari nimeshachomwa zile sindano za kuharibu mimba, sindano 21. Lakini mwili ulikuwa bado unanuka.
Okay, kwa ufupi sasa, kwa kusummarize safari yako ya uponyaji tangu ulivyofika hapa kanisa la TAG PRC kwa mchungaji Gabriel Sulle ilikuwaje?
Nilifika hapa kwa mchungaji Gabriel Sulle, nilikuwa na hali mbaya. Lakini tangu mchungaji alipoanza kunifanyia mimi maombi, nimekapokea uponyaji na sasa nimepona. Na ile harufu tangu mchungaji ameniombea iliisha ile ile siku nilifanyia maombi, harufu ikaisha na nikapona.
Okay, ulivyokuwa unaenda hospitali madaktari walikuwa wanakuambia nini?
Madaktari walikuwa wananiuliza, mama, unasali wapi, umepona ponaje? Maana sisi tulichotarajia kimekuwa sio sisi tulitarajia. Madaktari paka wa hospitali ya mkoa walikuwa mimi ndo wanayenitibu kupitia hospitali ya wilaya. Mimi dawa zilikuwa zinatoka mkoani zinaletwa wilayani, mimi ndo natibiwa. Madaktari wanauliza, mama, umeponaje? Au bwana wako ni mchungaji?
Matumaini ya madaktari wewe kupona ilikuwa hakuna kabisa.
Hakuna. Tulikuwa wagonjwa wa huo ugonjwa wanasema wao. Tulikuwa wagonjwa 4, walifariki wagonjwa wawili, tukabaki wawili. Mimi nilikuwa natibiwa kwa msaada. Lakini nikapona wao bila kutarajia. Wao kwanza hamna daktari aliyejua kama nitapona. Walikuwa wanakuja kuniona. Kila siku madaktari wanakuja kuniona, lakini wengi walijua mimi siponi. Hata walikuwa wakimuita baba wanamwambia, huyu mama tunamtibu tu lakini hatuna imani kama atapona.
Okay.
Huyu haponi.
Baada ya kufika sasa hapa kanisani ukapona, unawaambia nini wale ambao wanasumbuliwa na matatizo kama haya?
Nawaambia wakimbilia kwa Yesu. Mimi nilikuwa sio wa huku, ni wa huko pengine, lakini nimekimbilia huku kwa Yesu, nimepona na nikajibadilisha na jina, naitwa Glory. Siko tena kule, Mungu ameniponya.
Okay, kwa ufupi tena kidogo story ya majina ya watoto. Tunajua majina ya watoto ni baba au mama au nyie familia ndio mnayatoa. Nilisikia leo mlimwambia mchungaji kwamba majina haya mchungaji atutungie. Kitu gani kilikufanya hasa hadi ukasema hivyo?
Mimi sikupenda ni baba watajia watoto majina wala mimi niwatajie majina, kwa sababu sisi mpaka leo tungekuwa hatuna watoto bila madhabahu hii. Ndio maana nikamwambia mimi siwezi kukubali wewe uwatajie jina wala mimi niwakatie jina. Tumuombe mchungaji awape watoto majina, kwa sababu watoto wametoka kwa mchungaji Gabriel Sulle na wametoka kwa madhabahu ile. Mimi siwezi kuwakatia watoto au majina.
Au lisi baba atakatia majina ya kule?
Siku hizi hivyo, ila mimi sikupenda tu majina ya kule. Mimi nikapenda mchungaji awakatie watoto wangu majina kwa sababu ni wa kwake. Bila yeye mimi nisingekuwa na watoto.
Kwa hiyo haya majina walivyokuambia hujayadoubt ukayakubali kabisa?
Sijamuuliza hata swali, labda nilibaya nilizuri. Mimi mchungaji aliposema nikayapokea na nikayafurahia na nikayapenda. Ni alikuwa moyoni mwangu, kwa sababu mimi ndo chaguo nililochagua kwa mchungaji awatajie watoto wangu majina.
Familia yako inasemaje baada ya kujifungua salama?
Familia yangu wamefurahi nilipojifungua salama, maana na nikupona nimepona. Wengi walikuwa wanauliza umeponea wapi, nikawaambia nilipoponea, na wamefurahi nilipopata watoto wawili.
Majirani, jamii, nyumbani huko.
Watu wamefurahi, watu wote wamefurahi mimi kuniona na watoto wawili. Wengi walikuwa waamini kama nitashika watoto kwa hali niliyekuwa naye. Hakuna mtu aliyekuwa akifikiri kama nitapata watoto. Na homa nilivyokuwa naumwa, watu wakajua huyu akifa huyu anakufa na mimba yake. Lakini Mungu ameniponya.
Utaenda kuambia nini sasa majirani na watu wa nje huko?
Mimi
Utazitangaza habari za Yesu ama utaenda kuzitangaza habari zako?
tatangaza habari za Yesu. Na yoyote atakayeniuliza kuwa niliponea wapi, mimi nitamleta. Juzi kuna dada akawa ananiambia anajisikia kuumwa, nikamwambia twende kanisani. Kuna kanisa mimi nililoombewa nikapona, twende.
Kwa sababu tayari ushaona.
Mimi nina imani kuwa nimepona.
Nilimpigia mchungaji siku za katikati, mchungaji alipiga simu kaambia mchungaji, mimi pressure nasikia inauma juzi juzi. Sikutaka kwenda hospitali, nikamwambia mchungaji, mchungaji akanifanyia maombi. Lakini naendelea vizuri sasa hivi. Kwa nini sijaenda hospitali? Na pressure sinatibiwa hospitali. Mimi imani yangu iko kwa mchungaji. Mungu akimtumia yeye, mimi napata uponyaji.
Asante sana. Una lipi la kumwambia mtazamaji kabla tujamaliza interview yetu mimi na wewe?
Namwambia mtazamaji na msikilizaji, kama mtu anaumwa alafu anakimbilia kwa mganga, hajapata chaguo sahihi. Mungu anaponya. Kila kitu ni imani. Imani yangu ilikuwa huku na nimepata huku, kila kitu napokea huku. Mungu ameniponya. Kwa hiyo namwambia mtazamaji na msikilizaji aje kwa Yesu.
Asante sana msikilizaji na mtazamaji, huyu ni mama ambaye amepitia changamoto nyingi tangu alivyopata ujauzito, na kama ulivyosikia historia yake, alishapata ujauzito mara ya kwanza, mara ya pili, mimba ikaharibika, lakini hivi sasa yuko na mapacha.